Haya, tukiwa ndani, kaka yangu wa Bonde ametuambia priority namba 1 ni binadamu, si ndio? Priority namba 2 mazingira, si ndio? Priority namba 3 ndi mambo mengineo. Haya, tuangalie kwenye mtu. Haya ndio maji yanayokwenda kwa mtu mwekezaji mmoja. Haya ndio maji yanaenda kwa mwekezaji mmoja. Lakini angalia maji yanaenda kwenye mazingira, hakuna. Wamekausha mto. Rudi hapa, sisi si hawa wote maji tunayoyatumia tu. Piga hapa maji yanayokwenda kwa watu 150,000 na maji yanaenda kunyesha maparachichi machache. Tunaanzia hapa. Nilitegemea wataalamu wangepunguza. Sogea tu rafiki yangu.
Hamna shida mheshimiwa.
Nilitegemea haka kadogo angepewa huyu, yani ingepunguzwa bomba lake liwekwe hivi. Hiki chanzo chetu kinawekwa kubwa, ingekuwa chanzo chetu ndio kile, ni kugeuza tu mabomba. Huyu anakuwa anachukua, inageuzwa bomba lile kule linatolewa la mzungu linaingia kwetu huku, alafu lile linageuzwa linaingia huku, alafu overflow ya hapa, kwa sababu sisi tuna mabomba, mtasema bomba letu ni dogo, overflow ya hapa ingeingia kwenye mazingira, mto ungekuwa na maji, tusingeharibu mazingira na kuua viumbe hai. Sawa?
Sawa mheshimiwa, lakini tunacho
Hapa haihitaji hela nyingi, inahitaji hela nyingi.
Mradi tunapotaka kuutekeleza unaanza kwenye hatua ya usanifu. Usanifu
Usiniambie mambo ya kisanifu. Kama usanifu umekosea hapa mzee, wewe ni sawa kupeleka maji mengi hivi kwenye shamba alafu watu hatuna maji.
ngoja kwanza basi. Yaani usanifu wa huu mradi ulihitaji lita tu 15. Huna haja kuweka hata hiyo intake. Yaani utajenga intake kubwa kwa
Haya, sasa huyu ulivyo sasa tuseme usanifu huu.
yes.
Hapa ulivyo sanifu huyu makubwa hivi mpaka mazingira yanakosa maji, manake nini?
Mazingira hayakosi, lakini yanapata tumeweka karibu 10%.
Tukitembea kilomita 2 hapa hakuna maji kule juu. Unatudanganya kwamba yanasipu, hata yakisipu kwani nini si yanaenda kutokea mahali?
Ndiyo mheshimiwa.
Tumeshaona, yani mimi nimeshaona, wala hatuhitaji kubishana mimi na wewe. Tumeona mnachokifanya kwenye chanzo na kila mtu ameona. Yani tumeona shamba la mtu mmoja linapata 70% ya maji, sisi tunapata 20, mazingira yanapata chini ya 10. Hatuna shida. Sijui kama unanielewa. Yaani sisi tulitaka tu tuje kudhibitisha kwamba mtu mmoja umempa zaidi ya 70%. Kama hii kama 70 ukiangalia hapa, hii hapa yetu 20, hii ya huyu hapa 70, mazingira pale anachukua hata yachukui 3%. Hata yachukui hata 3%. Mazingira tuache basi hii ya kwetu, tutatumia sababu zenu za usanifu. Hata mazingira pale anafika asilimia hata 2 ya hii maji inayoenda kwenye mazingira inafika hata 2%. Anachukuaje 70? Mazingira si ndio ilikuwa jambo la pili? Ilitakiwa sisi tuanze kupata, tumekosa basi. Ilitakiwa mazingira wawe wa pili, huyu ndio wawe wa tatu. Kwa nini yeye ndio wa kwanza? Tuache tujadili mazingira na sisi wenye akili watajaji, kwa sababu wenye akili watajaji. Leo ile hela iliyoenda kutafuta maji kwenye chanzo kingine, hiki chanzo hakina maji mpaka mmetupeleka chanzo kingine.
Mheshimiwa, utaratibu wa kupata wa kuomba idhini ya chanzo wa kisheria
Mimi usiniambie utaratibu, mi logic tu, mi siko kwenye sitaki utaratibu, miongozo, mi nataka logic na sheria, simple.
ndio Tumeona uchukuaji wa intake yetu hii ndio priority namba 1. Lakini hahitaji maji ya wingi wa kiasi hicho.
Nikuulize, huyu mzungu anahitaji hata hili shamba dogo linahitaji twende mwaka mzima maji mengi hivi?
Na ndio maana Anahitaji na mimi tunacho
Haya, wewe ulipoamua kumpa mzungu, tulipokuja kukuomba ukampa mzungu 54 ukatubakizia bado 20, kwa nini ukutuongezea ile miundombinu serikali iliyopeleka kwingine ingeongeza hii kitu hapa?
Ule ulikuwa ni mradi mpya ambao unataka uchukue karibu zaidi ya lita 40. Ulikuwa ni mpya, sio kwenye miundombinu hii iliyopo. Miundombinu hii iliyopo.
Unanidanganya mimi, nachotaka kukuambia acha uongo. Mimi ndio nimeomba hela.
Sawa.
Hapa ingeongezeka 40. Lengo la ule mradi ilikuwa ni kuongeza maji kwenye Igararagua, Magadini na Sanya Juu kule ambako hakuna maji. Sasa unaponiambia inahitaji ni kitu kipi, wakati sisi mimi najua, acha kuzingua bana. Wewe kama unanunuliwa juu yako. Injinia wa maji wa mkoa uko wapi? Hebu shaurini solution. Alafu tutoke hapa ni nini hicho atakachosema hawa.
Wewe ukakifanye, weka utaratibu wako sawa haraka, alafu wao waingie kuanzia wiki hii, hela iko account ikachukuliwe, sementi iko kila mahali, watu waanze kazi. Hizo solution nataka kusema wataalamu tuanze leo leo tumalizana hapa.
Yaani mheshimiwa,
Uongo mkuu wa wilaya? Na usiwaingilie, ngoja kwanza uwasikilize.
Mheshimiwa, huu mradi kwanza ulidesainiwa ni 2002. Ukiangalia life span wa design kwa miaka 20. Ile miaka 20 tayari imeshaisha, ambayo ilikuwa ni 2022.
imeshakwisha. Sawa.
Ndio maana tuliona tuombe kibali mapema ili kuweza kuongeza maji, maana sasa hivi demand imeshakuwa kubwa sana. Ndio maana watu wetu kule chini hawapati hii huduma ya maji, haitoshelezi tena. Ndio maana tuliomba kibali kwa ajili ya kuongezewa maji ili sisi tuboreshe hii miundombinu yote ya maji iweze kuchukua maji mengi kwa wingi ili kuweza kutosheleza nini wale ile population ambayo tayari imeongezeka kule chini. Kwa hiyo kile kitendo cha kukosa kile kibali kilisababisha changamoto kubwa ya ile population ambayo tayari imeongezeka kule chini. Ndio maana tulikuwa tunaomba kuongezewa maji ili tuweze kuboresha miundombinu hii ili iweze kuchukua maji mengi na kuweza kucover ile demand ambayo imeongezeka kule.
Huyo ni injinia anaongea.
Kwa kuongezea alipoongea mkuu wangu kwamba tuliomba kibali huku, lakini sisi kule chini tulikuwa tumeshaanza kurekebisha miundombinu.
Yeah.
Kuna mradi ambao pale kwenye matenki tulijenga tenki jipya na tukapeleka bomba kubwa, lakini kwa hiyo baada ya kukosa kile kibali, manake kule tatizo jingine likawa limetengenezwa kule.
Yeah. Na kila mtu aliyoko hapa anajua kwamba ulikuwa hutaki maji yaongezwe.
Kwa hiyo
Wamekuja wewe umeongea kiinjinia, ulikuwa unanitishia kiinjinia, wamekuja mainjinia wawili kama wewe, wamekueleza vizuri plain blank, wameshakueleza, wamekuonyesha tumeshaongeza miundombinu kule, tumeongeza matanki, na unajua ukiongeza ukubwa wa bomba na nini, kama pressure ni lita ni zile zile, hata speed ya maji inaondoka. Ndio sababu uliotaka kuwauliza mbona kuna maji hapa, mbona hakuna maji kule? Jibu umepata hapa, jibu umepata hapa. La kisomi darasa la saba anakupa kabisa, wala uhitaji kwenda chuo ulioenda wewe. Kwa hiyo acha kumzalilisha Aweso, acha. Unamzalilisha waziri wako.
Labda niulize swali jingine, kibali kiliombwa, lakini umesema hapo ilikuwa ni mradi mwingine tofauti, lakini mainjinia hapa wanasema waliomba kibali kwa ajili ya kuongeza capacity ya hii hapa, ndio hivyo?
Of course
Walinyimwa yani.
Sasa yani
Aliwanyima.
kama ilikuwa swala ilikuwa ni kuboresha hiki chanzo, kwa nini? Ndio maana niuliza pale kabla tujatoka kwamba kwa nini walinyimwa kibali.
Alinyima.
kibali hebu
Alinyima.
Sasa tunaomba ushirikiano wako, maana wewe ndio mwenye bonde.
ile ni sisi tuko
Kwa hiyo tunaomba wewe ushirikiano wako hata hawa wanapokuja sasa, swala iwe ni hilo, namna gani tunakiboresha kikae vizuri, maana hata si kuna usanifu mdogo na nini si
wote tupo kwenye kuyajenga. Hawa
Unajua mkuu wa wilaya, mimi ningekuwa ndio mwenye polisi. Huyu ingekuwa ni mimi. Huyu leo analala Siha. Huyu basi tu.
utakuwa unanionea tu mheshimiwa, niko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi ya wote.
Basi mimi naomba tufanye hivi kwamba wahandisi mpo, sisi tunaomba tupate jibu kwamba namna gani mtafanya haraka inavyowezekana ili tuboreshe kile chanzo.
Ndio.
Yale matenki yao yanajaa maji, yanapeleka maji kule chini watu wapate nani. Maana kama mnavyosema huu mradi miaka 20 imeshapita.
Sawa. Imepita.
Sasa idadi ya watu wakati miaka 20 iliyopita
Imeongezeka idadi ya watu, miundombinu imeongezeka.
Mimi nadhani tutakaa na hawa wataalamu wenzangu, tutajadiliana vizuri na kuona
ndio.
Maji ya ngoji mjadala. Kipindupindu kikilipuka Siha, rafiki yangu, yani leo watu we, kipindupindu, yani hakuna kwenda kumjadala, solution inajulikana. Tuje tuongeze, alafu hayo mengine mtaenda kujadili.
Basi
Kipindupindu is a matter of few days, brother.
mimi nadhani mheshimiwa, haya mambo yako kwenye mamlaka yako kwa maana ya wilaya, lakini mimi kwa nafasi yangu nawalinda, au yule amechukua maji amepata kisheria.
Nashukuru umedeclare unamlinda.
Ngoja, nawalinda watumiaji wangu wote. Yaani mfano mimi ninaposimamia mto Pangani naanza kumlinda TANESCO, naenda kuwalinda watumia maji kule chini, kila mtu apate yale. TANESCO anazalisha umeme na yeye hana haja.
Sasa huyu anapata 20.
Sasa hiyo
Sasa kwa huyu
Formula ni simple, acha njina.
engineer naye hapo nani kidogo. Nilichosema wakati ule umesema mwenyewe kwamba priority namba 1 ni matumizi ya nyumbani, matumizi namba 2 ni mazingira, na matumizi namba 3 ni matumizi mengineyo.
ndio ni maji ya kunywa kabisa, ni mazingira. Kwa hiyo ikithibitika kwamba shida ni wingi wa maji hapa,
Lini ikithibitika?
Hivi ina maana engineer bado hutuamini hata sisi kwamba unataka kuthibitisha nini sasa?
yani hapana mheshimiwa.
Engineer hapo hapo sasa nani unaanza kutukosea adabu?
Nataka
Yaani kwamba kuthibitisha, unaona sisi tunasema uongo hapa.
OCD. Hivi wewe
nasema hapana mheshimiwa, ngoja.
Yeye ni kwa nakuendea pole pole, lakini sasa naona sasa unataka kunikwaza.
huyu
Hapana mheshimiwa, ngoja niseme nilichokuwa namaanisha.
Hiyo kwa naomba futa kauli yako kwamba kuthibitisha nini sasa?
Na nimefuta kauli.
Futa kauli bwana.
Nimefuta kauli ya kuthibitisha.
Tusibabaishane,
Wala sikubabaisha. Ila nilichokuwa na
Unachotuambia kwamba unataka kuthibitisha, unataka kuthibitisha nini sasa hapa?
mwongo huyu, rushwa inamtesa.
Engineer.
Hapana mheshimiwa.
Naomba tusiende huko.
Basi Basi mimi siendelei na hilo.
Usiniingize kwenye majaribu. Usiniingize kwenye majaribu.
Asante.
Sisi tunachotaka hapa ni suluhisho, watu wapate maji. Kuthibitisha kwamba maji hamna, sisi wote tunakuja hapa, sisi wote ni waongo. Unaenda kuthibitisha nini sasa? Alafu unasema unaenda kujadili, unaenda kujadili nini?
Mheshimiwa,
hili tatizo linajulikana. Unatuambia unaenda kujadili mijadala kwenye michakato. Unataka kutupeleka kwenye michakato sasa? Engineer.
Mheshimiwa, mimi nimeridhia kile kinachoamuliwa kifanyike. Lakini
fanya hivyo, tekeleza. Na nadhani hapa tunamaliza.
Yani
engineer mkatekeleze, sisi tunataka kuanzia kesho mtuambie nini kitafanyika ku rescue situation. Kusema kwamba mnaenda kujadili hilo halipo. Kusema kwamba kuna mchakato hiyo haipo. Tumekuja tunataka hapo unatuambia tunakuja kuthibitisha. Kuthibitisha maji, tumekwambia maji yanapatikana yapo, tumethibitisha maji yapo.
Sawa.
Kule chini maji kusema kwamba maji hamna, hata mimi mwenyewe juzi siku mbili sijaoga. Sasa unataka kuthibitisha nini tena? Madiwani walikuja hapa kwenye matenki, wakuta maji hakuna. Bado unataka ukathibitishe. Unataka kuthibitisha wapi sasa?
Mheshimiwa, labda sikueleweka vizuri.
Naomba hiyo tunafunga, tunamaliza, tunataka utekelezaji.